Mwaka 1290 Uingereza iliwafukuza Mayahudi, na mwaka 1306 Wafaransa waliwafukuza Mayahudi katika nchi ya Ufaransa, na mwaka 1360 nchi ya Hungary vile vile iliwafukuza Mayahudi. Mwaka 1370 Ubelgiji iliwafukuza Mayahudi, na mwaka 1420 Austria iliwafukuza Mayahudi. Mwaka 1444 Uholanzi iliwafukuza Mayahudi, na mwaka 1492 Hispania iliwafukuza Mayahudi. Vile vile 1498 Ureno iliwafukuza Mayahudi. Mwaka 1510 Urusi na Prussia ambayo ndio Ujerumani ya zamani ziliwafukuza Mayahudi. Nchi kadhaa za Ulaya, bali asilimia kubwa ya nchi za Ulaya katika historia ziliwafukuza Mayahudi. Kwa mfano, ukitizama mwaka 1492 Malkia wa Hispania akiwa na mume wake Isabella, Ferdinand mume wake, sio tu kwamba waliwafukuza, waliwachoma hadharani katika masoko na kulazimishwa kuwa converted kwenda katika Ukristo, na wakati huo ulikuwa Ukatoliki. Wale ambao walikataa walikimbilia Ureno, na katika karne ya 15 masuper power duniani walikuwa ni Hispania na Ureno katika karne ya 15. Na ndio maana Christopher Columbus Ureno ilipokataa kumtuma alikwenda Spain, ikamtuma, ikafanya makubaliano na yeye, akapewa asilimia zake. Kwa hivyo nchi hizi mbili zilikuwa mkubwa. Walipofukuzwa Spain walikimbilia Ureno, lakini na Ureno pia hawakuwa salama mpaka 1497 mpaka 98 walifukuzwa Ureno vile vile. Uingereza mwaka 1290, 1290 ni karne ya 13, Mfalme Edward wa pili aliwafukuza, serikali ikasimamia kuwafukuza, na vile vile wale waliokubali kubadili dini waliachwa. Karne ya 12 mpaka 14 kwa mfululizo Ufaransa iliwafukuza na hawakurudi mpaka karne ya 17. Swali dogo, mbali na suala la dini, ni sababu nyingine zipi zilizowafanya wafukuzwe? Taban, walifukuzwa kwa sababu ya uzayuni. Mtu anaweza kusema lakini uzayuni kama fikra ilikuja baadaye. Ni kweli ilikuja baadaye, lakini tabia za kizayuni zilikuwa kabla ya kuanzishwa Zionism. Tabia gani? Tabia za kuwa wanapokuwa ndani ya nchi wanakuwa ni wazalendo wa taifa lao ambalo bado halijaumbwa, haliko ardhini, liko hewani. Wanakuwa ni wazalendo wa Uyahudi wao kuliko ile nchi walokwepo. Kwa hivyo hawakuwa wana uzalendo wa nchi zote walizoishi. Walituhumiwa kuanzisha riba, mfumo wa riba huu, na huu ulikuwepo na Qur'ani imetaja tabia hii, walikuwa nayo na wao ndio waanzilishi. Walituhumiwa kuwa wanakhiana katika mambo ya fedha na uchumi. Nataka msome historia hii, si tunatibua tu, lakini ilifikia mahala mpaka ile chuki ya wazungu ikaingia katika utamaduni wa wazungu kwamba pakitokea maradhi ya mlipuko wanasema ni Yahudi. Yani maradhi yoyote ya mlipuko yakitokea wanasema haya ni kwa sababu ya nani? Yahudi. Yani kama vile ni chimbuko la laana na wao ndio sababu ya balaa. Sasa ukija kwa mfano Yemen, Kabla ya harakati za Mayahudi na kampeni za kuwapeleka Palestina, palikuwa na Mayahudi wa Yemen kiasi 50,000 mpaka 60. Sasa hivi waliobaki wanahesabika kwa vidole baada ya kampeni za kuhamisha Mayahudi kuwapeleka Palestina. Lakini nukta ya muhimu ni kwamba hivi tunavyozungumza sasa hivi, idadi ya Mayahudi Irani ni baina ya 8,000 na 15,000. Kuna takwimu zinaonyesha mpaka 20,000 na elfu. Idadi ya Mayahudi waliokuwa pale Irani ni wachache sana, hata katika demokrasia hawawezi kuwa na nafasi wala kuwa na kura, lakini wamepewa kiti maalumu cha ubunge kuwakilisha Uyahudi. Palikuwepo na mbunge kabla, baada ya hapo akawepo na mbunge mwingine, mpaka sasa hivi kuna mbunge anaitwa ya Najafabad. Najafabad ndio mbunge, kwa sababu ni minority ambao lau wangeingia kupiga kura wasingepata mbunge, lakini wamepewa nafasi ya mwakilishi mbunge. Mayahudi hawajawahi kuishi katika golden age yao, hawajawahi. Waliishi vizuri sana na Waislamu Spain. Uislamu ulianguka, dola ya mwisho, state ya mwisho kuanguka kule Spain ilikuwa ni mwaka 1492, na ndio mwaka huo huo Mayahudi walichomwa hadharani. Maana yake ni kwamba waliishi vizuri na Waislamu, lakini Uislamu ulipoanguka wasiokuwa Waislamu waliwachoma moto. Sasa kuna maswali mengi ya kujiuliza. Kwa nini leo hii wazungu wawapiganie ili hali waliwafukuza? Naelewana ni swali? Kwa sababu Balfour Declaration, maazimio ya Balfour ya mwaka 1917 ndiyo yaliyopitisha kwamba hawa watafutiwe taifa. 1917 ndio declaration hiyo ilipitisha kwamba watafutiwe taifa. Wapi? Palestina. Wakati huo kule Palestina walikuwa wachache sana, elfu kadhaa, yani hawafikii hata 100,000, elfu kadhaa walikuwepo. Baada ya hapo pakaanza kampeni za kuwapeleka waende kwa wingi kule Palestina, mpaka kufikia mwaka 1945 baada ya vita kuu ya pili, idadi yao ilizidi kufikia 450,000 mpaka 500,000, yani milioni hawafikii. Leo sasa ndio wenye nchi, na wale waliokutwa pale wanatakiwa wasiendelee kuishi pale. Lakini kwa nini mzungu aliyemfukuza Yahudi kwao anampigania sasa hivi huku? Je, ni dampo ambalo limekusudiwa waondoke huku kwetu wakafanyie vurugu zao kule au ni nini? Haya ndio maswali ambayo tunatakiwa tujiulize. Lakini swali jingine, hawa wenzetu ahlul kitabi tuliokuwa nao wanaowapigania na kuwatetea, si ndio waliowafukuza kule wakawachoma na kuwalazimisha wakonvert kwenda katika dini yao? Kwa nini leo hawalioni hilo? Haya ni maswali tu ya kutibua fikra na mtu aende akafuatilie zaidi ili aweze kuelewa uhalisia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.